Mkamilifu Muumba mbingu na nchi na vilivyomo, ahadi zake ni kweli. Haleluya, haleluya, ndiye mwanzo na pia mwisho.
Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Shukrani kubwa tena.
It's another day.
Bwana Mungu wa mama mwanzilishi
The Lord God of the Founder Mother
ametufikisha Jumapili ya tarehe 1
has made us reach on this Sunday for the first of March, of the month of March.
ya mwezi wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni uzima utokao kwa Mungu.
This is life, life right from God.
Mungu ndiye ametuletea, ndiye anatupa kulala na kuamuka.
It's God who gave it to us. He makes us sleep and wake up.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna ushuhuda.
We have testimonies today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake unatangaza vile shetani alivyokuonea na vile Yesu alivyokutoa
Because you are announcing how the devil, how he oppressed you, and the way Jesus redeemed you from all those persecutions.
katika maonevu yale. Maanake ulikuwa
Because you were,
si hivi sasa.
it's not now.
Ile shida ulikuwa
You had that problem before, but you have very good life right now.
na sasa uko na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashuhudia kitu cha kufaa.
You testify something of benefit, because a testimony is something very beneficial to people.
Maana ushuhuda ni kitu cha kufaa watu. Haleluya.
Hallelujah.
Pale kuna mtu anaona labda ile haliwezekani,
Somebody who thinks maybe this thing is impossible, then is amazed.
alafu anashangaa ulifanyiwa kitu kama hiki.
Was something like this done to you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana.
Therefore, welcome very much.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina
I go by the name,
ni ndugu yenu Frank Fondo Kimosho.
it is your brother Frank Mosho Fondo.
Niliingia mji huu
I go to this home
na geti hii mlango huu.
through this gate right here.
Nikatembea hapa, nikakaa pale.
And I walked this place and sat there.
Ndugu zangu, wakati huo
Dear beloved, during that time,
nilikuwa nimeteseka sana.
I was really in much persecution.
Hata huwa nikikaa hapa duniani
Even if you live in this world,
huwa naona hakuna mtu ameteseka kama mimi.
I feel like there's nobody that has been afflicted like me.
Mimi kwa baba na mama
To my father and my mother,
ni mtoto wa kwanza wa kiume,
I'm the firstborn son,
na ni mimi ni Mgiriama kamili.
and I'm a true Giriama.
Nimetendekezwa sana na baba na mama
I've been coaxed much by my father and mother
mpaka nikabandikwa jina la mume.
till I was nicknamed this name of a man.
Magonjwa aliponipata,
When the diseases came upon me,
tulikuwa tuna mganga wetu anayekwao ni huko Mwakijembe,
we had a physician right from Mwakijembe, was called the Elder Mkone.
anaitwa Mzee Mkone. Unaenda mpaka Kinango, alafu unapanda gari lingine unaenda ng'ambo hiyo.
You go to Kinango, then you board another shuttle to the other side.
Mzee yule alipokuja kufa,
That elder, when he came to die,
nikakaa nikapata dada wa kwangu. Yuko mahali gani? Dada wa kwangu kama yuko mahali aje, mke wangu kama yuko mahali aje,
I stayed for some time, then I got a wife. If she's there, let her come in front.
njoo dadangu.
Just come.
Nikaoa dada yule.
I married that lady.
Dada yule
That lady,
nikakaa naye kwa mateso makali sana.
I stayed with her through very much trouble.
Msichana wa watu amekuja kwa boma ambalo limekoseka.
People's lady, she has come to a home that has been misguided.
Nilipoingia hapa nikakaa pale.
When I got inside here, I sat this place.
Siku hiyo kulikuwa na wakina dada wametoka Mbale Uganda,
That day we had ladies from Mbale, Uganda, and they were given the microphone to testify.
wakapewa chombo hapa washuhudie. Na yale walioyashuhudia ni yale ambayo mimi na dada huyu yanatupata.
And whatever they testified, it's the same thing that we were encountering with my wife.
Watoto, dada anashika mimba, watoto wanakufa tumboni, wanaoza tumboni.
My wife was conceived, and the kids were dying in the womb. They are rotting in the womb.
Ninampeleka hospitali, nikifika naambiwa wamekufa tangu asubuhi.
I take her to hospital, then I'm told that the child has died right from the morning.
Siku hiyo dada aliposhuhudia hapa, alishuhudia ule ushuhuda wetu ambao yananitokea mimi na dada huyu.
During that day when my wife testified that place, she testified the testimony that is touching I with my wife.
Ndugu zangu, nimekuwa na mateso sana.
My dear brethren,
Msichana huyu amekuwa akipatwa na shida hiyo, tunatupa kifo, tunaenda kutupa kifo.
I was really much subjected to persecution. This lady was subjected to the same problems. We go and throw her death.
Lakini ikifika wakati mwingine akiwa ujauzito, kifo kimerudia tena, mpaka wasina amani na yeye kushikwa kuwa mjamzito.
But at times when she conceives, that problems comes back again. I never had peace with her at night when she conceives.
Wacha nimpe dada azungumze yale aliyotupitia na mimi nitamalizia.
Let me give to my wife to speak whatever we went through so that I may wind up.
Dada karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa hakika wapendwa,
Indeed, beloved,
tumepitia hali ngumu,
we have gone through very hard time.
lakini ninashukuru kupitia kwa Mungu huyu wa mama mwanzilishi,
But I thank through this God of the founder mother,
kupitia kwa maombi yake,
by her prayers,
nilikuwa nimezika watoto 8,
I had buried 8 kids.
lakini tulivyokuja kuombewa
But when he came for prayers
na mtumishi Musa Idi,
by the servant of God, Musa Idi,
sasa hii niko na watoto 5.
right now I have 5 kids.
Mungu awabariki.
God bless you all.
Asante dadangu.
Thank you so much, my wife.
Asante sana.
Thank you so much.
Watoto wanane aliowataja
8 kids that she mentioned
ni mimba 3 za mapacha na mimba 2 za mmoja mmoja.
is 3 triple twins and 1 single single.
Sikuamini siku moja nitakuwa na watoto katika dunia hii.
I never believed that one day I'll have kids in this world.
Hao watoto watano, wawili kabla sijaingia hapa, kuna gynecologist anaitwa Dr.
These 5 kids, two
Otigo.
of them before I entered here,
Nilikuwa nikilipa kule 50,000 ndio nipate mwana.
I used to pay their 50,000 so that I may get a kid.
Lakini huku amezi amini Mungu huyu, kuna hao watatu nimewapata kutoka kwa Mungu huyu.
But whether you believe or not, this God, there's three, these three I got them from this God.
Ndugu zangu, mimi nimezaliwa hapa Mariakani Milk Scheme.
My dear brethren, I've been born right in Mariakani Milk Scheme.
Mpaka leo nikipita kinyumba chetu kiko pale.
Even today when I pass by, I see a house that used to work with a missionary.
Babangu amefanya kazi na missionary hapa. Ndugu zangu, nilipoingia pale
Dear beloved, when I got here,
na yale yaliyohubiriwa hapa,
and whatever has been preached here, I want to tell you one thing.
nataka niwaambie kitu kimoja. 2017
In the year 2017, I stood outside there
nilisimama pale nikapewa hiki chombo.
and I was given this instrument.
Wakati huo hata wakati wa uchaguzi ilikuwa bado.
During that time, we had not reached to the time of elections.
Na nilipopata chombo hiki,
When I got this instrument,
kuna wingu lilikuja juu yangu, na badala ya kuzungumza yale niliyotarajiwa pale, nikamshukuru mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
there's a cloud that came upon me. And instead of talking what I was expected today, I thanked the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu, maana niliona kiti cha Mariakani niko nacho, na wakati huo uchaguzi ilikuwa bado.
Mzungu, because I saw Mariakani Ward and building, and that time the elections were not ready.
Nilipotoka pale, kuna wandugu walisema, ndugu usicheze siasa na imani wangu kwa asubuhi wewe.
When I got out of there, if there are brothers who say, don't joke with the politics, I told them, since I got to this gate, I've never asked for anything from God and missed.
Nikawaambia tangu niingie geti ile hapa sijawahi omba kitu kwa Mungu nikakosa. Huu mji huu nilikuja na yebo yebo mimi, nikaingia na hapa nikakaa na yebo yebo pale.
This home, I came with my local shoes here.
Na kama Miracle Church inaweza kusema tunataka vitu vyetu, naogopa nitaikaa namna gani, maana hata hili gari nilipata hapa mimi.
And when Miracle says I want all my things, I fear because everything will be taken away from me.
Nilimshukuru mtumishi wa Mungu
I thank the servant of God,
na nikapata kiti cha Mariakani.
and I got that seat for Mariakani Ward.
Na hata sasa ukiniuliza 2022 nitakwambia ninakwambia kuna mtu ambaye yeye akiniambia simama nitasimama.
And even now when you ask me in year 2022, I'll tell you, if there's somebody who tells me to stand, I'll stand.
Yeye akiniambia usisimame sitasimama.
If tells me not to stand, I'll not.
Ndugu zangu, hakuna kisichowezekana ndani ya Mungu huyu.
Dear beloved, there's nothing impossible Inside this God.
Lakini inategemea wewe mwenyewe, Mungu huyu unampokeaje moyoni mwako?
But it depends on ourselves. This God, how do you receive him in your heart?
Anakuja namna gani?
How does he come to your heart?
Na unamvalue namna gani Mungu huyu?
And how do you value him, this God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi husema kuna sababu Mungu huyu alinileta hapa duniani.
I normally say, there's a purpose this God brought me to this earth.
Na wakati nikiingia geti ile,
And the time I got in through that gate,
nimekuja hapa kusikiza neno la mtumishi wa Mungu.
I came to hear the word of the servant of God.
Mahali amelipeana nitalisikiza hapo.
The place he has played, I listen from there.
Maana pia mimi najifundisha kuokoka.
Because I'm also learning to be saved.
Nisije hapa
Let me not come here and listen to a word.
ukasikiza neno, ukitoka hapa wasema waenda kwa MCA.
Then when you leave this place, you go to the MCA.
Mimi nikija hapa si MCA. Hata mimi ndugu zangu usiniue, nataka kusikiza yaliyopangwa hapa.
Even I, my brother, don't kill me.
Neno lililotoka kwa Mungu hapa.
I want to hear from this, the word that comes from God right here.
Mimi ndugu yangu nikija hapa ni takataka kabisa.
When I come here, I'm totally litter.
Tumekuja kusikiza neno moja tu kutoka kwa Mungu.
We have come to listen to one word right from God.
Kama una lako, kaa upate mashauri hapa.
If you have your own, stay there and counsel.
Si mashauri ya MCA.
No, the counsel from the MCA.
UMCA unaishia kule.
The MCA ranks start from there.
Hapa tukija hapa tumekuja kusikiza neno litokalo kwa Mungu.
When I come here, we come to listen to the word from God.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.
God of the founder mother, bless you so much.
Asanteni sana.
Amen.